Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na kuifanya Habari Kwanza kuwa sehemu ya kwanza ya kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani, bila kusahau interviews kali pamoja na makala. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea katika michezo hivi sasa ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kutofautiana kauli na wachambuzi mbalimbali wa EFM akiwemo mchambuzi Jemedari Said. Mkanganyiko huu kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Jemedari Said ulianza siku tatu zilizopita, na hivi sasa wachambuzi mbalimbali wa ndani ya EFM wameingilia pia katika mjadala huo, akiwemo Geo Flair pamoja na mchambuzi Wilson Oruma. Tetesi hizi za beef kati ya Haji Manara pamoja na Jemedari Said zilianza katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara akijibu maoni ambayo aliyaweka Jemedari Said katika ukurasa wake wa Instagram kwa Dickson Job na kusema ya kuwa ni beki mfupi na siku zote beki wa kati anafaa kuwa mrefu. Jemedari Said katika siku iliyofuata pia aliweka baadhi ya vitu vya kukosoa Engineer Hersi Said kuwa moja kati ya watu waliochukua fomu ndani ya klabu ya Yanga. Baada ya Jemedari Said kulizon vitu hivyo, basi Haji Manara akamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika barua ndefu iliyosema ya kuwa hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayoimiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya, aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trend ya mwaka mzima sasa, hufanya hivyo akiwa studio kama alivyofanya hapa juu na kupitia pages zake mitandaoni, na wakati mwingine hata anapohojiwa na vyombo vingine vya habari. Tumevumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance ya kiwango cha juu na kwa muda mrefu sana. Binafsi nisha lalamikia sana hili jambo kwa mazungumzo na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo hivi karibuni. Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kila wakati toka kwa mtu huyo huyo haivumiliki. Kwa mfano, hiki kitendo cha leo ni kitendo cha kuharas uchaguzi wetu wa klabu, ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi na wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu wa kizazi cha redio yenu unaishia kisa mtu asiye na maadili na heshima ambaye kutwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Labda niwaulize mashabiki wetu, mnatushauri nini juu ya huyu mtu ambaye juzi tu kamdhihaki mchezaji wetu kisa ni mfupi? Hiyo ilikuwa ni barua ya Haji Sunday Manara kwenda kwa mmiliki wa chombo cha habari cha TVE pamoja na EFM Majizo siku mbili zilizopita. Baada ya Haji kuandika barua hiyo, watu mbalimbali walikuja juu na kumkosoa, ikiwemo wachambuzi wa EFM kama vile Geoff Lea pamoja na Wilson Oruma. Lakini sasa siku ya jana usiku, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameungana mkono na wachambuzi wa media hiyo ya EFM kwa kuandika jambo hili kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally alipost picha Jemedari Said ambaye ni mchambuzi wa EFM ambaye yuko kwenye mkanganyiko ama maelewano mabovu na klabu ya Yanga pamoja na Haji Sunday Manara. Katika posti hiyo akaandika caption iliyosema, umekataa uchawa, ndo maana wanakuchukia na machawa wanakupiga vita ili kuwafurahisha wakubwa wao. Sisi wenye akili tunakupenda, maana ukosoaji wako huwa tunautumia kujirekebisha. Angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari, simameni na wafanyakazi wenu, vinginevyo watageuzwa watumwa wa fikra na watalazimishwa wasifie visivyostahili. Jemedari Said, usiumbishwe, simamia ukweli. Yangekuwa ni malalamiko rasmi ya klabu, yangeandikwa na Hassan Bumbuli, sio mhamasishaji. Semaji la CAF na simama na mchambuzi wa CAF. Wana Simba, tuendelee kupiga kura, tunaitafuta milioni 100 sasa.
Katika vita hii ya Haji Manara pamoja na Jemedari Said ambayo siku ya jana Ahmed Ally ameingilia, je, unahisi nani yuko katika upande sahihi? Ahmed Ally yuko katika upande sahihi kumuunga mkono Jemedari Said. Jemedari Said yuko katika upande sahihi kwa kuikosoa klabu ya Yanga kwa mambo mbalimbali yanaendelea ndani ya klabu, au Haji Sunday Manara yuko sahihi akijaribu kuilinda klabu yake? Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.